Kwenye video iliyopita nilizungumzia kuhusu astral projection ama kutoka nje ya mwili wako, lakini pia nilizungumzia kwamba unaweza kuota na ukawa unatawala kila kinachoendelea kwenye ulimwengu wa ndoto. Yaani ukawa unaota na wewe ndiye unaamua, sasa hivi niende hapa, sasa hivi nataka kupaa, sasa hivi nataka kukimbia kwa spidi, sasa hivi nataka kukaa ama kuchukua kile. Hivyo ndivyo namaanisha unaweza kucontrol ndoto yako. Sasa kwenye video iliyopita ambayo nilizungumzia kuhusiana na hii mada, kuna dada akaja akacomment, anasema hapo kwenye kucontrol ndoto ni kweli kabisa. Huwaga nafanya hivyo, naweza kuwa kwenye ndoto then nikajitambua kabisa kuwa niko naota, alafu na control ndoto. Ndugu zangu, hiki kitu kinawezekana. Unaweza ukawa upo kwenye ndoto na ukawa una control kila kinachoendelea kwenye ndoto. Yaani unaamua sasa hivi nataka nikae, sasa hivi nataka nipae, sasa hivi nataka nikimbie, sasa hivi nachukua hiki, sasa hivi natoa hiki. Inawezekana. Kinachotakiwa ufanye ni wewe kujiconnect na mtu wako wa ndani, kujiconnect na roho yako. Ni mara nyingi nimewahi kuwaambia kuwa huu mwili ni cover. Wewe sio huyu ambaye unajiangaliaga kila siku kwenye kioo. Wewe ni zaidi ya hivyo. Hili ni cover, hii ni nguo ya roho yako. Sasa kama unataka kuexperience astral projection ama kutoka nje ya mwili, kucontrol ndoto zako, kupata maono, ni lazima ujiconnect na roho yako. Ni lazima ufanye connection baina yako na ulimwengu wa roho. Naomba nikukumbushe ya kwamba kule kwenye ulimwengu wa roho ndiko asili yako iliko, ndiko ulipo wewe sasa hivi. Sawa, huo mwili ni attachment baina ya ulimwengu wa mwili, sawa, na roho yako. Kwa hiyo ili uweko kwenye ulimwengu wa mwili lazima uwe na mwili, ndio huo ambao uko nao. But wewe halisi upo kwenye ulimwengu wa roho, na taarifa zote na mambo yote ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa unayapata. Ndio maana kuna baadhi ya watu kabla ya vitu fulani kutokea kwenye maisha yetu unakuta unaviota ama unapata maono ya hivyo vitu, sawa. Kwa asilimia kubwa sana wengi unakuta ambao hawafahamu lakini wanapata access ya kupata haya maono. Unakuta mtu analala anaota kuna msiba, na kweli baada ya wiki yule ambaye alimuotea kwamba anafariki anafariki, ama baada ya mwezi ama baada ya siku chache. Hizo ni taarifa ambazo roho yako inakupatia, kwa sababu kabla ya chochote hakijatokea kwenye ulimwengu wa mwili, ni lazima kianze kutokea kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Kwa sababu kule ndipo kwenye kila kitu, kule ndipo creation huwa inafanyika, kule ndio uumbaji huwa unafanyika. Mfano, unapokaa na kuwaza mabaya kwa ajili ya mtu fulani, unawazia hapa kwenye akili yako, sawa? Mawazo yapo kwenye fungu la ulimwengu wa roho. Matamshi ni kama hewa tu, sawa? Yapo kwenye fungu la ulimwengu wa roho, sawa? Kwa hiyo mawazo, matamshi, hisia, vyote vipo kwenye fungu la ulimwengu wa roho. Unapokuwa unawaza, unatengeneza unachokiwaza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Waswahili ama wahenga walisema aliwazalo mjinga ndilo humtokea, kwa sababu kuna asilimia kubwa sana kile unachokazana na kukiwaza kila siku kikatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo be positive, waza vitu positive, waza vitu vyema kwako na kwa ajili ya watu wengine. Kama unahitaji kupata experience ya kutoka nje ya mwili, tafadhali jifunze masomo ya chakras. Mimi huwa nafundisha hayo masomo kwenye madarasa yangu. Jifunze masomo ya chakras kwa sababu kutoka nje ya mwili kupo associated na hizi chakra mbili za hapa juu, third eye chakra na crown chakra. Hizi chakra ukizifungua, uko na access kubwa sana ya ulimwengu wa roho, uko na access kubwa sana ya ndoto ya vitu ambavyo vitakuja kutokea, uko na access kubwa sana ama uwezo wa kutawala kila kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho kuhusu psyche yako ama kuhusu uzio wako wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo fungua hizi chakra. Ukihitaji msaada zaidi kuhusiana na namna ya kufungua hizo chakra, make sure unani DM ama unachukua namba yangu kwenye bio unanitafuta.
Nitakujoin kwenye madarasa yangu, utajifunza na uta experience ambacho unahitaji kuexperience kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Hakuna ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho usikifahamu. Vyote ambavyo huwa vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kukuhusu, kuhusu wale watu wa karibu ambao upo connected nao, umebond nao, kila ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kuwahusu, kinakuhusu na unakuwa unakifahamu. Ambacho kinakuwa kinakupa shida, haupati zile taarifa ya nini kinaendelea. Unajikuta labda mtoto wako, ndugu yako, mzazi wako anaumwa ama anapitia shida, unajikuta nafsi yako inauma, moyo unauma, unajikuta upo down, hauna furaha kwa hiyo siku ama kwenye huo muda. Tambua kabisa kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ila haujapata access ya kujua ni kitu gani hasa kinachoendelea na kinaendelea kwa nani hasa. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wapo connected sana kwenye mapenzi ama kwenye ndoa ama kwenye uhusiano wa kirafiki. Mmoja akimsaliti mwenzie, huwa mmoja anafahamu, anapata tu hisia. Unakuta anahisi tu moyo unamuuma ama anahisi kuna kitu mwenzangu anakifanya, ila hana uhakika. Naomba nikuhakikishie, kama upo connected na ulimwengu wa roho, kama upo connected na roho yako, upo connected na mtu wako wa ndani, hicho ambacho unakihisi kina asilimia kubwa kuwa ni kweli kinatokea ama kinakaribia kutokea. Inawezekana ambaye unamuhisia anakusaliti kweli anakusaliti, ama anakaribia kukusaliti, ama anafikiria kukusaliti. Ukiwa connected sana na ulimwengu wa roho, ukiwa connected na roho yako, kuna taarifa ambazo ni za muhimu lazima uzipate. Unaweza ukapata taarifa za leo uvae rangi gani, leo uvae nguo ya aina gani, leo uende unakoenda ama usiende. Hii safari upite njia gani ambayo itakuwa salama kwako, ama usipite njia gani ambayo haitakuwa salama kwako. Ukifungua hizi chakra za juu ambazo nimezizungumzia, chakra jicho la tatu na chakra ya taji ama crown chakra, hauhitaji simu ili kuongea na mtu ambaye upo connected naye. Huhitaji simu ili kuongea na rafiki ama ndugu ambaye yupo chumba cha pili ama mkoa mwingine. Hauhitaji kunyanyua mdomo wako na kuongea ili mwingine akusikie. Mnaweza kuongea kupitia akili zenu, kupitia mawazo yenu. Hiki kitu kinaitwa telepath. Sasa hivi vitu vyote vinawezekana endapo mtu ataingia ndani yake na kujiconnect na asili yake. Lazima ujiconnect na yule ambaye ni wewe. Sio huu mwili, sio haya mawazo ya kibinadamu, haya mawazo ya kidunia. Ni lazima urudi ndani yako, ujiattach ama ujiconnect upya na roho yako, ujiconnect upya na ulimwengu wa roho ili kuweza kuaccess kile ambacho babu zetu ama babu wa mababu zetu walikuwa wanaweza. Walikuwa wanaweza kuongea na mvua ikashuka, walikuwa wana uwezo wa kusimamisha mvua isinyeshe. Hivyo vitu vyote vinahitaji attachment baina yako na ulimwengu wa roho, baina yako na roho yako. Akili yako ina nguvu ambayo haujawahi kutarajia. Akili yako ina nguvu ya kuponya mwili wako. Akili yako ina nguvu ya kuponya mtu mwingine. Akili yako ina nguvu ya kusogeza kitu pasina wewe kukigusa hicho kitu. Hii topic nitakuja kuelezea siku nyingine. Kama umependa kujifunza ama unapenda kujifunza, usisahau kufollow this page, subscribe kwenye YouTube channel yangu. Till next time, peace.